Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu hajawahi kutengeneza kitu ambacho hakina kusudi, na hili ndio kusudi, ili akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa. Yani purpose ya mimi kumuumba ili akatawale. Why? Kwa sababu mimi Mungu natawala, natawala dunia, natawala na vyote vilivyomo. Vyote vilivyomo ni mali yangu. Nataka na yeye sasa akatawala, lakini atabaki tu kwenye nafasi ya utawala kama atakuwa amebaki bado kwenye kuumbwa kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Kwa sababu kama tumeumbwa kwa mfano wake, tunatakiwa tufanye kila kitu kwa mfano wake, tuwaze kwa mfano wake, tuongee kwa mfano wake, tuishi maisha kwa mfano wake, tufanye matukio kwa mfano wake. Muulize jirani yako, wewe unafanya kwa mfano wa nani? Utajua kwamba wewe kuna kopi nyingine umeichukua, sio ya kwake. Don't forget, sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. So ili to function vizuri hapa duniani, we must know the picture that we are taken from. Ili sisi tuweze kufanya vizuri kwenye field yoyote ile tuliyowekwa, lazima tumjue yeye ambaye kwa yeye tumetolewa. Mungu ndio sample yetu. Mungu ndio tumetolewa mfano wake. Mungu anasema nimewaumba nyinyi kwa mfano wangu na kwa sura yangu. So if you wanna be better, mnataka kuwa bora, mnataka kufanya vizuri, look at me, I am your perfect example.
Oh yes.
Ametuumba sisi kwa mfano wake na kwa sura yake ili atawale. Dominion manake uwe na ufalme juu ya vitu, uwe na utawala, uwe na amri ya mwisho juu ya mambo ya maisha yako. Ndio maana ya utawala. Mtawala ana amri juu ya kitu. Adui yako anachokitafuta siku zote sio nafasi yako ya utawala. Ndio maana shetani hajawahi kuwa mwanadamu. No, shetani anatafuta authority power, anatafuta nguvu ya kutawalia. Wanachokitafuta wanadamu wote duniani, hiyo wanatoa makafara, wanachokitafuta ni ile authoritative power, ile nguvu ya utawala, nguvu ya mamlaka. Unaona wanadamu wengine wanatawaliwa na wanadamu wengine kwa sababu kuna namna wamekosa nguvu, wamekosa mamlaka, wamekosa utawala. Kwa hiyo mwenzao mwenye utawala anawaendesha wao, anawasukuma wao. Anaweza akawa ni mwembamba, anaweza akawa hajasoma shule, ila kuna nguvu fulani anayo ya utawala inayowafanya nyinyi msimame. Unaweza ukawa unaendesha Prado na trafiki barabarani hana hata pikipiki, ila nembo ya taifa hapa inayomwambia unayo mamlaka ya kusimamisha gari yoyote yoyote. Ndiyo maana hii, kuna vitu duniani hauwezi kuvikomanda, hauwezi kuviamuru. Kuna vitu duniani haviwezi kuja kwenye maisha yako, haviwezi kutembea kwenye maisha yako mpaka vitakapoona authority, mpaka vitakapoona mamlaka, mpaka vitakapoona uweza.
Oh, yes. Oh, yes.
Badala ya kutafuta kwenye maisha yenu kutoka kwa Mungu kwamba na mimi niwe na authority, niwe na nguvu ya kutuliza vimeo vya ukoo wangu, ya kutuliza matukio kwenye familia yangu. Mume wangu anasumbua, nataka kuwa na mamlaka ya kunyamazisha haya magonjwa yasiyotakiwa kwenye ukoo wangu, haya hizi njaa zisizotakiwa, nataka na mimi niwe na uwezo wa kusimamisha.
Oh, yes.
Haitoshi kuitwa Mkristo, haitoshi tu kuitwa mpendwa. Do you have authority? Nataka safari hii kwa jina la Yesu, magonjwa yainame mbele zako, matatizo yainame mbele zako.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu, napokea mamlaka, napokea uweza, napokea nguvu ya kusimamisha chochote nisichokitaka kiendelee kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu. Napokea mamlaka. Napokea uweza. Napokea nguvu Ya kusimamisha chochote kiendelee Maisha yangu.
Sema kwa jina la Yesu, chochote kile kinachopita kwenye barabara ya maisha yangu na kuniharibia na kuleta ajali kwenye maendeleo yangu, na kinyang'anya leseni kwa mamlaka na nguvu aliyonipa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Chochote kile Ajali maendeleo yangu, leseni mamlaka na nguvu aliyonipa Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen. Amen.